Ya 227, aya ya mwisho kabisa katika sura Ash-Shu'ara. Illa alladhina amanu wa amilu salihat wa dhakaru llaha kathira wantasaru min ba'di ma dhulimu wa sayalamu alladhina dhalamu ayya munqalabin yanqalibun. Ila wale walioamini na wakatenda mema na wakamkumbuka Mwenyezi Mungu kwa wingi na wakajitetea wanapodhulumiwa, na wanaodhulumu watakuja jua mgeuko gani watakaogeukia. Aya hii inatueleza kuna baadhi ya watu watadhulumiwa katika hii dunia. Hawa ikiwa hawana namna ya kujitoa, wakaendelea kuwa katika hali ya kudhulumiwa na kunyanyaswa, hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawasamehe, waendelee kumwamini, waendelee kufanya mambo mema na wamtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaletea nusra. Kama nusra hiyo haitapatikana duniani, kama msaada huo wa kusaidiwa wao hautapatikana hapa katika maisha yao ya kidunia, basi ndio Mwenyezi Mungu anasema wasayalamu alladhina dhalamu ayya munqalabi yanqalibun, na watakuja jua mgeuko gani watakaogeukia hao wenye kudhulumu. Wasayalamu alladhina dhalamu, na watakuja kujua hao wenye kudhulumu, manake wataingia motoni. Kwa hiyo akija akadhulumu mtu, sisi tukatazama tukasema huyu kwa nini amepata fursa ya kudhulumu, na kila watu wanaodhulumiwa wanapojitoa, wanapojaribu kujitoa katika hali ya usidhulumiwe, wanaendelea kudhulumiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema watakuja kujua nini kitakachokuja kuwatokea. Ama katika sura Al-Baqara, Mwenyezi Mungu anatuletea habari kuanzia kwa Nabii Adam alayhi salam, na anatutaka tuwe ni wenye kulizingatia hili. Nabii Adam pamoja na Bibi Hawa mkewe waliishi peponi. Pale hapakuwa na dhulma, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatahadharisha wasije wakakengeuka wakatoka katika mstari wa sawasawa wakaenda kombo. Wakifanya hivyo watakuja kujidhulumu wao wenyewe, kwa hiyo wasije wakamlalamikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio pale Mwenyezi Mungu anapotukumbusha katika aya 35, wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha raghada haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin. Na tulisema ewe Adam, kaa wewe na mkeo katika bustani, yani peponi, na kuleni humo maridhawa popote mpendapo, lakini msiukaribie mti huu mkawa katika wale walodhulumu.